Baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini wa dini ya Kiislamu hufanikisha kukamilika kwa mwezi huo kwa kusherehekea sikukuu ya Eid ul Fitr. Ni mazoea kwa waumini kutumia siku hiyo kutembelea familia na marafiki, kwenda katika bustani, fuo za bahari na sehemu nyinginezo zenye mandhari mazuri ya kupendeza na kufurahia kwa pamoja. Hata hivyo, mwaka huu mambo yatakuwa tofauti. Waumini watalazimika kuadhimisha sherehe hizo majumbani mwao kufuatia janga la korona. Kando na hayo, wengi wa waumini wa Kiislamu hasa katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na ukosefu wa ajira, hali ambayo haiwapatii fursa ya kusherehekea kwa furaha.
Ukiangalia mali nyingi si ghali, lakini maisha ndio magumu. Watu wengi wanajaribu, kila mtu anajaribu familia ivae, familia ing'are katika sikukuu ya Eid. Watu wamepoteza makazi, wengine mabwana zao wako nyumbani, lakini hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ametuwezesha.
Bidhaa kidogo ziko juu, ukichangia na hii hali ya korona, hali imekuwa si nzuri zaidi, lakini alhamdulillah tumemaliza salama Ramadhani yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Wafanyabiashara nao huko Mombasa wakiwa na hisia mseto.
Upande wa soko tunaona pia kidogo leo kulikuwa kuna mchangamfu kulingana watu wanajitayarisha, labda wengine Idi inaweza kuwa ni siku ya pili kesho, ama wengine ni siku ya tatu yake.
Saa hii lakini kwa sababu ya corona, kwa sababu ya uchumi ya nchi si kama kawaida kama zamani, lakini alhamdulillah tunashukuru yale ambayo Mungu ametujalia inaendelea vizuri na tunamalizana ni lala salama, tunapeleka vizuri, biashara iko sawa sawa. Kariria hapa inachinjwa ngamia 10, ngamia 10, ng'ombe 5 na mbuzi 100.
Na katika kaunti ya Nairobi, wafanyabiashara nao wana hisia mseto. Wengine wanasema kuwa biashara inaimarika kwa kiwango kidogo, wengine wakisema imedorora.
Shida hiyo haina pesa, haina biashara, biashara iko chini sana.
Iko mzuri sana, hena anakoroga kila mtu anakula chakula, kila mtu ya busi, halwa, buskut.
Wakazi nao wanaimani kuwa msimu huu sherehe za Eid ul Fitr zitakuwa bora zaidi ikilinganishwa na mwaka jana, huku bado wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha.
Wallahi hii Idi, kama Idi umekuja ni pesa mingi sana. Kama iko na msichana anataka hina, anataka nguo, anataka pin, anataka hijabu.
We are very excited. This year is actually different from previous year. Yeah, because previous year we didn't have the opportunity to celebrate.
Corona ameleta shida, msikiti ameleta shida, mahali ibada huwezi enda. Saa hii kila mahali nasema faa mask.
Leo ikiwa tunakamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, sisi kama Waislamu tuna furaha.
Haya yanajiri huku waumini wa Kiislamu wakiombwa kuvalia barakoa na kuzingatia umbali wa mita 1.5 wakati wa maombi ya kusherehekea Eid ul Fitr katika jitihada za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Busara na Aman.